Unasema kwamba hizi ni funguo? Ndiyo, hizo ni funguo. Endelea kuzitumia mpaka muda wa kwenda kuzimu utakapofika. Ngome ya kuzimu tunakwenda kuifungua kwa kutumia bamia hizo. Tukishafungua utapata nguvu za kupambana na adui zako wote. Nyoka Natasha alikuwa anazungumza vile. Majira ya saa 6 za usiku, wachawi watatu wakiongozwa na Mzee Chiza walitua kwa kishindo chumbani kwa Mzee Nikolaus. Wakamkuta Mzee Nikolaus alikuwa amelala pamoja na mke wake Bi Sandra. Wachawi hawa wakaanza kuimba nyimbo zao na huku alikuwa anacheza. Walipomaliza, Mzee Chiza akashika kibuyu chake na kisha kuanza kutoa maelekezo kwa wenzake. Aimo. Sauti ya Mzee Chiza ilikuwa nasikika vile, na wenzake wakajibu vile vile kama ambavyo yeye alikuwa amezungumza. Mzee Chiza akainua kibuyu juu, wachawi wakatoa macho yao nje kama mjusi aliyebanwa na mlango. Macho yao yakaanza kutoa miale ambayo ilikwenda moja kwa moja mpaka pale ambapo alikuwa amelala Mzee Nikolaus. Mzee Chiza alianza kumwita Mzee Nikolaus, na punde si punde nafsi ya Mzee Nikolaus ilitoka kwenye mwili wake. Taswira inayofanana kabisa na Nikolaus ilitoka na kisha ikaanza kusogea alipo Mzee Chiza. Ukiutazama mwili wa Nikolaus uliolala pale kitandani, ilikuwa ni kama vile taswira ile ambayo ilikuwa inamfuata Mzee Chiza. Mzee Nikolaus alitembea na kumfikia Mzee Chiza. Wachawi walicheka sana kwa pamoja. Sauti za bundi, mbwa pamoja na paka hazikuacha kulia pia. Mzee Chiza akamshika mkono Nikolaus na kisha aliwatazama wachawi wenzake ambao hawa walitambua vizuri kabisa kitu gani ambacho alikuwa anahitaji. Mchawi mmoja akainua mikono yake juu na kisha gogo dogo likatoa mikononi mwake. Akasogea haraka mpaka pale ambapo alikuwepo mwili wa Nikolaus kitandani, akaliweka gogo hilo ambalo ndilo linakwenda kuzikwa mara baada ya Nikolaus ambaye alikuwa ameshukuliwa kichawi kufa. Walipomaliza kila kitu wakainama kwa pamoja na kisha wakapotea kichawi. Safari yao ilikwenda moja kwa moja mpaka pale chini ya mbuyu ambao huwa wanautumia siku zote kufanya vikao vyao. Waliwakuta wachawi wenzao wakiwa wanacheza ngoma kwa furaha, kwa sababu siku ya leo wachawi walikuwa na kwenda kula kitoweo. Wachawi walichekelea sana mara baada ya kumwona Mzee Nikolaus ambaye huyu walikuwa wamemlaza chini na huku alikuwa hajitambui. Wakaanza kumchezea vile ambavyo alikuwa anataka. Walimchapa viboko na huku alikuwa anacheka kwa dharau. Mkuu wa kilinge cha wachawi wekundu Bibi Asma alinyosha mkono wake juu na kuwanyamazisha wachawi wote ili kusudi yeye apate kuzungumza. Bibi Asma akashuka juu ya mgongo wa mtu aliyemgeuza kiti, alikoa kidogo kuweka koo lake sawa, na kisha alianza kuzungumza. Leo ni siku ya furaha sana jamani, kwa sababu tunakwenda kupata nyama na damu ambayo ni muda mrefu sana tangu tutumie. Sasa basi, bila kupoteza muda, nimwombe Mama Roda asogee hapa mbele mara moja. Bibi Asma alikuwa anazungumza bila kumuita Mama Roda ambaye huyu alikuwa ni mchawi mdogo kuliko wote. Roda akasogea mbele bila wasiwasi. Bibi Asma akatoa kisu na kisha kumpatia Roda. Kazi kwako Roda, tuandalie chakula. Roda alipokea kile kisu kutoka kwa Bibi Asma. Kisu ambacho alikuwa amepatiwa kilikuwa kimefungwa na kamba zilizokuwa na rangi nyekundu. Roda akamsogelea Mzee Nikolaus ambaye alikuwa amelala chini bila kujitambua kama yuko katikati ya wachawi. Roda akapiga magoti na kisha akainua kisu juu usawa wa tumbo la Mzee Nikolaus. Wachawi wengine walikuwa kimya tu wanamtazama Roda vile ambavyo alikuwa anajiandaa kulifumua tumbo la Mzee Nikolaus. Bila uoga kabisa, Roda akashusha kisu katikati ya kitovu cha Mzee Nikolaus, akakizamisha ndani zaidi na zaidi mpaka damu ikaanza kutoka mdomoni kwa Mzee Nikolaus. Mzee Nikolaus aliyatoa macho nje huku damu zilikuwa zinamtoka mdomoni na puani pia. Hakuchukua hata dakika moja, mzee huyu alikuwa ameshapoteza maisha. Milio ya paka na mbwa ilikuwa nasikika mara tu baada ya kifo cha Mzee Nikolaus. Wachawi wakaanza kushangilia. Roda akasimama na kisu ambacho kilikuwa kinatiririsha damu, akakilamba damu yake mpaka kilikuwa cheupe. Wachawi ndio wakazidi kuchekelea zaidi, walianza kuimba nyimbo kwa furaha kubwa kweli kweli. Bibi Asma akausogelea mwili wa Mzee Nikolaus na kisha kuinama.
Alafu akaingiza mkono wake ndani ya tumbo la marehemu Nikolaus Peter. Bibi Asima akaanza kuzungusha mkono wake ndani ya tumbo kama alikuwa anatafuta kitu. Mara baada ya sekunde chache kupita, Bibi Asima akautoa mkono wake ambao huo ulikuwa umeshikilia utumbo mwembamba, akaanza kupita kwa mchawi mmoja baada ya mwingine, na kila mchawi alikuwa anamkatia utumbo wa mzee Nikolaus, na kila ambaye alikuwa anapatiwa utumbo alikuwa anaula mbichi mbichi kabisa, na huku alikuwa anafurahia. Wachawi wote wakapata utumbo wa mzee Nikolaus, wakaanza kutafuna tafuna. Bibi Asima akarejea mpaka pale ambapo alikuwa amelala mzee Nikolaus, akamwomba Roda kisu ambacho alikuwa ametumia kufumua tumbo la mzee huyu. Alipokichukua akapiga magoti kama ambavyo alikuwa amefanya Roda, lakini yeye alielekeza kisu kifuani katika upande wa moyo. Bibi Asima akakishusha kisu kifuani, akatoboa mpaka ndani, damu zikaanza kumrukia, lakini hakujali chochote. Bibi Asima akatoa kisu na kisha kainama na kuweka mdomo wake katika sehemu ambayo damu ilikuwa inatoka. Alianza kunyonya damu ya mzee Nikolaus ambayo ilikuwa inatoka kifuani. Wachawi wenzake walikuwa wanamtazama na huku walikuwa wanajilambalamba vidole vyao. Bibi Asima alikunywa damu ya mzee Nikolaus mpaka aliporidhika, akasimama na huku alikuwa anacheka kwa sauti ya kutisha kweli kweli. Mara baada ya kucheka kwa muda kidogo, akawapa amri wachawi wenzake kwamba wanywe damu hiyo. Bibi Asima mara baada ya kutoa amri kwa wachawi wenzake kwamba wanywe damu ya mzee Nikolaus, wote kwa pamoja wakauvamia mwili ule na kisha kuanza kunywa damu. Wengine walichukua kisu na kisha kukata koromeo na kisha walianza kunywa damu ile ambayo ilikuwa inatoka. Wengine walikuwa na kunywa damu ya tumboni, na Bibi Asima alikuwa anawaangalia tu mpaka walipomaliza kunywa damu yote. Walipohakikisha kwamba walikuwa wameikausha damu yote ya mzee Nikolaus, waliuzunguka mwili kwa duara na kisha Bibi Asima akarejea tena pale ambapo ulikuwa mwili wa mzee yule, akainama na kisha kuingiza mkono katikati ya shimo ambalo lipo pale kifuani. Alikunja sura yake kwa sababu kile ambacho alikuwa anatoa kilikuwa ni kigumu kidogo. Bibi Asima alitoa moyo wa Nikolaus ambao haudundi tena. Bibi huyu alitabasamu, akausogeza mdomoni mwake na kisha alianza kuutafuna kama vile nyama iliyopikwa na mpishi wa kimataifa. Bibi Asima akatumia dakika 5 kuutafuna moyo wote. Alipomaliza akawaruhusu wachawi wenzake waanze kula nyama ya mzee Nikolaus. Wachawi wakauvamia mwili kwa pamoja, walianza kuchukua nyama ya mwili wa Nikolaus, na kila ambaye alikuwa amechukua alikuwa anaitafuna ikiwa mbichi kabisa. Wachawi wekundu waliutafuna mwili mzima wa mzee Nikolaus mpaka ilibaki nyama kidogo kabisa ya paja na makalio. Waliposhiba wote wakarejea kwenye sehemu zao ambazo nazo kulikuwa na watu ambao walikuwa wamewaleta na kuwakalia kama viti. Tumepata damu pamoja na nyama, lakini ili kusudi tuwe na nguvu zaidi, inatupasa tuipate mifupa ya mfalme wa sita. Kwa mantiki hiyo sasa inatakiwa tuende mpaka wanapozikwa wafalme waliopita, alafu tufukue kaburi nambari 6 ili kusudi tupate mifupa ambayo itatusaidia kuwa na nguvu zaidi ya kupambana na wachawi weusi ambao kila siku wanatusumbua hapa kijijini. Alikuwa anazungumza vile Bibi Asima alivuta pumzi ndefu na kisha kuendelea kuzungumza. Kesho tukikutana hapa tutakuwa na mwafaka wa lini tunaenda kufukua kaburi nambari 6. Lakini kwa leo naomba tuishie hapa. Lakini kuhusu hii nyama iliyobaki nitaichukua na kisha nitakwenda kumpelekea mwanangu Asima ipike supu kibandani kwake. Bibi Asima mara baada kumaliza kuzungumza hayo, alikatakata nyama ya mzee Nikolaus ambayo ilikuwa imebakia na kisha akaiweka kwenye mfuko mweusi. Alipomaliza akanyanyua juu mkia wa fisi na kisha alipotia kichawi. Mara baada ya Bibi Asima kuondoka, hata wachawi wengine ikiwepo mzee Chiza pamoja na mzee Maganga wakaondoka. Lakini safari hii waliondoka na wale watu wote ambao walikuwa wanawafanya viti. Tukielekea upande wa pili katika kijiji cha Utambi, majira ya saa 1 kamili za asubuhi, wanakijiji wote wa kijiji cha Utambi walikuwa wamekusanyika katika uwanja wa mkutano. Nyuso zao zilikuwa na shauku kubwa kweli kweli kutaka kujua ni kitu gani ambacho kimefanywa watu waitwe hapa. Lakini sasa Waswahili walisema kwamba mwenye macho haambiwi tazama, na siku zote macho hayanaga pazia. Mbele yao watu hawa walikiona kitanzi kilikuwa kinafungwa na walinzi wa ikulu, na tena walikuwa wanafunga kwa ustadi mkubwa. Hii ndiyo ilikuwa ni alamu ya hatari sana kichwani kwa kila ambaye alikuwepo mahali hapa.
Wakajua vizuri kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, japo kwa kupata mwanga tu. Wanakijiji walikuwa ni kama msomaji wa kitabu ambaye alikuwa amefunua ukurasa wa mwisho wa kitabu na kisha akakutana na utangulizi wa kutisha na kusikitisha. Wakiwa katikati ya taharuki, Malkia Penina akiwa ameongozana na walinzi wanne alipita katikati ya umati wa watu waliokusanyika mahali hapa na kisha alipiga hatua kuelekea kilipo kiti cha kifalme. Mavazi ambayo alikuwa amevalia Malkia Penina siku ya leo yalikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa amemzoea. Leo alikuwa ameamua kuifichua ngozi yake ya kondoo ambayo aliivaa na kuonyesha hali halisi ya ngozi ya chui ambayo alikuwa nayo. Malkia Penina alikuwa amevalia mavazi ambayo yalikuwa anaacha mapaja na kitovu chake nje kabisa, na hii ilikuwa ni fedheha kwa wazee wa busara ambao walikuwa wamesimama kando ya meza kuu ambayo ndio alikuwa anakwenda kuitumia Malkia Penina. Watu wote walikuwa wamesimama kwa heshima, sio watoto wa mama, mabinti, vijana na hata wazee pia. Wote walitoa heshima kwa Malkia Penina ambaye huyu alikuwa ameamua kuwaonyesha kile ambacho alikuwa amebarikiwa na Maulana. Macho ya wanakijiji yalizidi kutoka nje kwa mshangao mkubwa mara baada ya kumuona Malkia Penina alikuwa amekwenda kukaa kwenye kiti cha mfalme Malangu ili hali kuna kiti cha Malkia. Walianza kutazamana kwa mshangao mkubwa kweli kweli, kwa sababu hiyo haikuwa ni kawaida. Kiti cha mfalme hakiruhusiwi kabisa kukaliwa na mtu yoyote, hata kama akiwa ni malkia, labda pale ambapo mfalme anakuwa amepoteza maisha. Wanakijiji hawakuwa kabisa wanajua kitu gani ambacho kinaendelea Ikulu. Hata kuumwa ghafla kwa mfalme Malangu hawakuwa wanajua kabisa, isipokuwa watumishi wa mfalme ndio waliokuwa wanajua kwamba mfalme alikuwa anaumwa. Malkia Penina alipoketi akanyanyua mkono wake juu na kuwataka watu wote wakae chini, nao bila hiana wakati amri ya mtukufu Malkia Penina. Malkia mara baada ya kuamuru watu wakae chini alianza kuzungumza. Karibuni sana wanakijiji wote wa Utambi katika mkutano huu wa dharura. Na nilikuwa natamani sana kuwaita wanakijiji kutoka vijiji vyote ambavyo vinaunda ufalme wetu, lakini sasa kutokana na muda imenibidi niwaiteni nyinyi peke yenu. Najua wazi kabisa kwamba kila mmoja wenu anashangaa sana kuniona nimekaa katika kiti hiki cha mfalme, lakini niwaambie tu kwamba wala sijakosea na wala sijavunja sheria za ufalme. Tumewaficha kwa muda mrefu sana, lakini leo naona kwamba ni siku yenu maalum ya kujua ukweli kuhusu kile ambacho kinaendelea hapa Ikulu. Alikuwa anazungumza vile Malkia Penina, na huku alikuwa anawatazama wazee wa baraza. Mara baada ya sekunde chache akaendelea kuzungumza. Wazee wa Ikulu wameshindwa kabisa kuwaambia ni ukweli kama mfalme wenu muda wowote kuanzia sasa anapoteza maisha. Mara baada ya Malkia Penina kuzungumza kauli hiyo, wanakijiji wote walianza kunong'ona. Kaeni kimya naendelee kuzungumza, na msipokaa kimya basi mtahukumiwa kunyongwa kama mjusi mmoja ambaye anakwenda kunyongwa hapa muda sio mrefu. Malkia alikuwa anazungumza vile kwa jazba na kufanya wanakijiji wote wakutazamana na kukaa kimya. Siku hiyo mfalme wenu atakapokufa tu, mimi nitatangazwa kama mfalme wa kwanza kabisa wa kike. Ama wazee mnasemaje? Alikuwa anazungumza vile Malkia Penina, na huku alikuwa anawageukia wazee ambao walikuwa wamekaa kama walioloa na maji ya mvua. Wazee wa busara walikuwa wanamuogopa kweli kweli Malkia, wakaitikia tu kwa vichwa vyao kwamba ndio. Maana yake Malkia atarithi kiti cha mfalme kwa sababu hayupo ambaye anaweza kukishika kiti hicho tofauti na yeye. Malkia Penina aliendelea tu kujigamba mbele ya wanakijiji. Mimi ndiye ambaye nitashikilia kiti hiki, na hata kama angekuwepo mtoto wa mfalme lazima angepambana kwanza na mimi ndiyo awe mfalme. Alafu ule utaratibu wa mfalme kuchaguliwa na mizimu mimi nimeufuta kuanzia sasa. Haiwezekani kabisa mizimu iwe inatuchagulia mfalme, kwani wao ni akina nani? Mimi Malkia Penina niko tayari kupambana na hiyo mizimu yenu muda wowote ule, labda sio Penina kutoka mpepo. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Malkia Penina, na huku alikuwa anacheka. Mara baada ya kumaliza kicheko aliendelea kuzungumza. Sasa leo kuna mjusi wanakwenda kunyongwa mpaka kifo. Haiwezekani kabisa Ikulu ikuamini alafu ulete mambo yako ya ombea ombea hapa. Lazima afe, na kama ukitaka kuungana naye basi jifanye unamtetea mbele yangu hapa.
Hebu mleteni hapa huyo mbwa. Alikuwa anazungumza pale Malkia Penina na kisha kuwatazama walinzi na kuwapatia amri. Ni kweli kabisa walinzi waligeuka nyuma haraka, walitoka katikati ya umati wa watu na kisha walikwenda mpaka ikulu kwa sababu haikuwa mbali na pale kwenye ukumbi. Walinzi walikwenda kumchukua Mama Kevin ambaye anatuhumiwa kwa kesi mbili. Kesi ya kwanza ni kwamba alikuwa amekutwa na Malkia Penina akiwa amesimama mlangoni kwa mfalme wakati ule ambao Malkia alikuwa anazungumza maneno ya shombo kwa mfalme. Lakini kosa la pili, alikuwa amemuua mlinzi Omari ndani ya chumba cha mateso. Wakati walinzi wakiwa wamekwenda kumchukua Mama Kevin, ukimya ulikuwa umetawala mno katika eneo la mkutano. Hata Malkia Penina hakuendelea tena kuzungumza. Alikaa chini na watu wachache ndio walikuwa wanafahamu nani ambaye alikuwa anakwenda kunyongwa. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua alikuwa ni Mama Lulu pamoja na mwenzake Mama Irene. Mama Lulu pamoja na Mama Irene walikuwa wamekaa katika upande wa watumishi, na huku walikuwa wamevalia mavazi yao ya kitumishi kama kawaida. Macho ya Mama Irene yakakutana na sura ya kijana mmoja ambaye huyo alikuwa amevalia mavazi ambayo yalikuwa yamechakaa. Kijana huyo alikuwa ni mweusi kabisa, lakini kifua chake kilikuwa kimejaa kwa marefu na mapana. Kwa sauti ya chini kabisa, Mama Irene akamwambia Mama Lulu, maskini ya Mungu, na Kevin hajui kabisa kama mama yake ndiye anakwenda kunyongwa. Hata sijui ataishi maisha gani mara baada mama yake kufa jamani. Alikuwa anazungumza vile Mama Irene. Kusema ukweli kabisa, Mungu amsaidie tu Kevin. Alafu kaa kimya Mama Irene. Malkia kama akituona tunazungumza hapa lazima tutapata adhabu. Mama Irene pamoja na Mama Lulu wakakaa kimya kweli. Tukirejea tena sasa huku upande wa pili katika kijiji cha Mpepo, ilikuwa ni katika kibanda kimoja ambacho kilikuwa kimejengwa kwa miti na kuezekwa kwa nyasi. Alionekana binti mrembo akiwa anafuta futa meza zilizopo ndani ya hiki kibanda ambacho kilikuwa kimejengwa katikati ya senta ya Mpepo. Eneo hili ni kama mgahawa kwa sababu kulikuwa na viti, meza pamoja na sufuria ambazo zilikuwa na vyakula. Urembo wa binti huyu ulikuwa ni murwa kabisa. Hata angekwenda kwenye mashindano ya urembo wa Tanzania, basi huenda angemaliza katika nafasi tatu za juu. Kichwa chake alikuwa amekisitiri kwa kitambaa safi kabisa cheupe. Kifua chake kilikuwa kimefunikwa kwa nguo iliyofumwa vizuri kwa kutumia kanga iliyokuwa na madoa meupe na meusi. Lakini pia sketi ambayo alikuwa amevaa ilikuwa inafanana kabisa na rangi ya kitambaa cha nguo ambayo alikuwa amevaa kifuani. Kiuno chake kilikuwa kinatikisika kila pale ambapo alikuwa anafuta meza ambazo zilikuwa zinaonekana kutumiwa muda sio mrefu na wateja. Akiwa bize anafuta meza, alishtushwa na sauti ya bibi nyuma yake. Jamani, mchapakazi huyo. Binti huyu mrembo alipogeuka alikutana na bibi Asima, na huku alikuwa amebeba mfuko mweusi. Huu ulikuwa ni ule mfuko ambao alikuwa nao usiku wa jana. Umenishtua kweli bibi jamani. Alikuwa anazungumza vile huyu bibi, na huku alikuwa na hema juju. Nimefika muda mrefu sana hapa Asima. Bibi Asima alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaanza kuingia ndani ya genge la chakula. Unasema kwamba umefika muda mrefu bibi? Ndiyo. Mbona sasa hata sijasikia michakato ya miguu yako? Sio lazima usikie. Na humo kwenye mfuko umebeba kitu gani bibi? Nimekuletea nyama pori mjukuu wangu kwa ajili ya wateja hapa. Nyama pori? Hebu tuone kwanza bibi. Yule binti alikuwa anachukua mfuko kutoka kwa bibi Asima, akaachia tabasamu mara baada ya kukutana na nyama ikiwa ndani yake. Kwa macho ya nyama hauwezi kabisa kujua kama hiyo ilikuwa ni nyama ya binadamu, lakini kwa jicho la tatu la uchawi unaweza kuiona kabisa kwamba hii ni nyama ya mtu, na tena ilikuwa na vidole kabisa vya miguu. Mrembo huyo ndio anafahamika kwa jina la Asima. Ni mjukuu wa bibi Asima ambaye ni mkuu wa kilinge cha wachawi wekundu. Asima alishukuru kweli kweli mara baada ya bibi yake kumletea nyama. Nashukuru sana bibi jamani, lakini sasa umetoa wapi bibi wakati sijaona kabisa wakitembeza siku ya leo? Kwani sasa hivi ni saa ngapi mjukuu wangu? Alikuwa anauliza pale swali bibi Asima. Asima alitoa kichwa nje na kisha kutazama juu katika upande wa jua linapotokea. Alipomaliza kutazama akamgeukia tena bibi Asima. Itakuwa ni kama saa moja, moja na nusu hivi.
Sio naona hata jua bado kabisa alijaanza kutoka. Sasa kama ni saa 1 za asubuhi nyama polisi wanapitisha saa 12 za asubuhi jamani mjukuu wangu ama? Hiyo nimekuchukulia nyumbani. Walipitisha nikaona kwamba ninunue ili kusudi uje kuiuza huko mgawani. Sawa bibi, nashukuru sana. Basi nitaiuza na tena nitaichemsha sasa hivi tu. Maana mchana huwa kunakuwa na wateja wengi sana. Isitoshe supu ya asubuhi imebaki kidogo tu bibi. Kuna wateja wametoka muda sio mrefu hapa. Hongera sana kwa kazi mjukuu wangu. Una nyota nzuri sana kwa ajili ya biashara. Nashukuru sana bibi. Haya basi mimi naondoka mjukuu wangu. Ngoja nikalale kwanza kidogo, si unajua tena umri wangu umekwenda sana. Natakiwa kupumzika masaa ya kutosha. Bibi Asma alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatoka nje. Umejizoelesha tu kulala bibi na wewe. Asma alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anacheka wakati bibi yake akiwa amesimama nje. Wewe cheka tu Asma, na wewe si utazeeka mjukuu wangu. Basi njia yetu ni moja tu hii. Bibi Asma alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anageuka ili kusudi aondoke, na kabla hajapiga hatua tatu Asma akamfuata na huku alikuwa ameubeba mfuko ambao alikuwa ameletewa, akasimama mbele ya Bibi Asma, na tena safari hii sura yake ilikuwa haina tabasamu kama mwanzo. Bibi Asma akauliza swali, mbona umesimama mbele yangu kama hivyo, kuna nini tena? Alikuwa anauliza pale swali Bibi Asma. Asma akaitazama nyama iliyoko ndani ya mfuko kwa mara nyingine tena na kisha akazungumza. Patamu hapo eh? Upande wa pili katika kijiji cha Utambi, Mama Kevin ni kweli kabisa aliletwa katikati ya wanakijiji na huku alikuwa amevalishwa nguo za kunyongwa nazo. Kevin mara baada ya kumwona mama yake ndiye ambaye alikuwa anakwenda kunyongwa, alikuwa anataka kuleta vurugu na pingamizi kwa kuzuia, lakini sasa hakuweza kabisa. Walinzi walimshikilia kama kuku mara baada ya amri ya Malkia Penina, wakampiga na kwenda kumtupa gerezani. Mama Kevin alikuwa anatokwa na machozi ya huzuni muda wote. Hakuwa anaweza kabisa hata kuliita jina la mtoto wake Kevin. Alibaki alikuwa analia tu machozi katika macho yake. Malkia Penina alitoa amri Mama Kevin avalishwe kitanzi. Walinzi ni kweli kabisa walitii amri ya Malkia, wakamvisha kitanzi Mama Kevin ili kusudi anyongwe. Lakini tukirejea tena huku katika kijiji cha Mpepo, Asma alipomsogelea bibi yake karibu yake, na huku alikuwa ameshikilia mfuko wa nyama ambao bibi yake huyo ndio alikuwa amempatia, alizungumza kumwelekezea bibi yake. Bibi, leo nataka nijue kwamba ni kwa nini huwa hutaki mimi niwe nakula nyama ambazo huwa unaniletea. Asma alikuwa anamuuliza pale swali bibi yake kwa sauti ambayo ilikuwa imebeba maswali mengi sana ndani yake. Lakini wewe una allergy na nyama pori mjukuu wangu, sawa? Tangu ukiwa mdogo kabisa ilikuwa ukila nyama pori tu, basi mwili wote unakuota mapele. Hiyo nyama wapikie wateja wako wale tu, wewe usile kabisa, sawa? Bibi alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anataka kuondoka. Basi sawa bibi, nimekuelewa. Asma alikuwa anajibu vile, lakini ilikuwa ni kishingo upande. Bibi Asma akiwa sasa amegeuza mgongo wake anarejea kwake, kuna kitu cha ajabu ambacho kilimshangaza, na sio yeye tu, hata mjukuu wake Asma alipata kukiona. Macho yao yalitazama juu angani. Anga la kijiji lilikuwa limebadilika ghafla na kuwa jeusi ti kabisa mithili ya mvua, lakini hakukuwa na dalili ya mvua kabisa wakati kama huu. Taratibu giza likaanza kukivaa kijiji cha Mpepo. Ilikuwa ni asubuhi mapema kabisa, lakini sasa majira yalikuwa yamebadilika na kuwa kama saa 3 za usiku. Bibi Asma akamsogelea haraka mjukuu wake Asma, akamshika mkono na kisha alitaka kupaa. Kila pale ambapo alikuwa anajaribu hakuweza kabisa kupaa. Asma ikabidi sasa muulize bibi yake, bibi, kwani kuna kitu gani nani, kwa nini unarukaruka kama hivyo? Asma alikuwa anamuuliza pale swali bibi yake mara baada kumuona alikuwa amemshika mkono, alafu alikuwa anajaribu kurukaruka juu. Hakujua kabisa kama bibi yake alikuwa anataka kupotea kichawi, lakini sasa alikuwa anashindwa. Huko katika kijiji cha Utambi, sio tu katika kijiji cha Mpepo, hata katika kijiji hiki cha Utambi kulitokea giza la ghafla vile vile.
Hukumu ya kunyongwa kwa Mama Kevin iligairishwa ghafla. Kila mwanakijiji alianza kukimbia kunusuru nafsi yake, kwa sababu hili jambo lilikuwa sio la kawaida kabisa kutokea. Malkia sasa alisimama. Hili giza limetokea wapi tena hili? Malkia Penina alikuwa anauliza vile swali kwa hasira kweli kweli. Macho yake alikuwa anawatazama wanakijiji ambao walikuwa wanakimbia kimbia huku na kule. Yeye akawa amebaki tu pale pale na walinzi wake. Wengine wote walikuwa wamekimbia mara baada ya anga kuwa jeusi ghafla. Lakini pia huku katika upande wa pili wa kijiji cha Mpepo kwa mzee Maganga pamoja na mzee Chiza, hata wao walishangaa kweli kweli mara baada kuona anga la kijiji chote lilikuwa limebadilika. Walikuwa wamekaa nje tu kwenye mkeka, ikawabidi sasa wasimame kwa mshangao. Twende haraka sana kwa mkuu, hii sio hali ya kawaida kabisa. Mzee Chiza alikuwa anazungumza vile. Mara baada ya kumaliza kuzungumza kauli hiyo, wakainamisha vichwa vyao chini ili kusudi wapotee. Lakini cha ajabu walishindwa kabisa kupotea kiuchawi. Hii itakuwa maana yake nini sasa mzee Chiza? Mzee Maganga alikuwa anamuuliza vile swali mwenzake mzee Chiza mara baada ya kushindwa kabisa kupaa. Kusema kweli kabisa, hata mimi najikuta sijui kabisa kuna kitu gani ambacho kimetokea. Tukielekea upande wa pili ni katikati ya makaburi ya wafalme sita waliopita. Alionekana Jeta alikuwa ameinua mikono yake juu na pembeni yake kulikuwa na Lea pamoja na Nyoka na Tasha wakiwa wanamtazama tu. Lakini pia kulikuwa na nguvu ambazo zilikuwa zinatoka makaburini mpaka kwa Jeta. Nguvu hizo ndizo ambazo zilikuwa zinasababisha anga la Mpepo na vijiji vyote vilivyopo chini ya himaya hii kuwa jeusi. Wakiwa katikati ya makaburi sita, kuna kitu cha ajabu kweli kweli na kustaajabisha ambacho Nyoka na Tasha alikiona kutokea kwa Lea. Nyoka na Tasha alimgeuzia kichwa Lea ambaye yuko bize tu kumtazama Jeta ambaye alikuwa mbele yake. Lakini sasa tukirejea nyuma kidogo kabla anga halijabadilika katika vijiji vyote viwili, tupate kujua sasa ilikuwaje kabla anga halijabadilika na sababu za anga kubadilika na kuwa kweusi kabisa wakati ilikuwa ni asubuhi zilikuwa ni zipi? Jeta pamoja na Nyoka na Tasha walijadili mambo mengi sana kuhusu nguvu za kuzimu ambazo zilikuwa zimeshikiliwa na wafalme sita. Lakini sasa ili kusudi waifungue njia ambayo ilikuwa inapitisha nguvu kutoka kuzimu, ilikuwa ni lazima wawe na ufunguo. Na ufunguo huo ulikuwa ni bamia sita ambazo Jeta alijisaidia kipindi wako porini na Mr. Maneno. Jeta alipoambiwa na Nyoka na Tasha kwamba inatakiwa afungulie nguvu ili kusudi wadhuru wachawi, Jeta akawa na shauku kubwa kwelikweli ya kutaka kuzipata mapema nguvu hizo. Akamwomba Nyoka na Tasha waende siku inayofuata ambayo ndiyo siku anga limebadilika. Nyoka na Tasha alimwambia Jeta ili kusudi ufunguo ufanye kazi vizuri, basi ni lazima wapate pete ya kifalme ambayo mfalme huwa anaivaa. Jeta sasa akamuuliza swali Nyoka na Tasha, kwa sasa hiyo pete tutaipata wapi wakati ipo kwa mfalme mwenyewe? Nyoka na Tasha akarusha mate kwa Jeta na kisha akajibu, kuna mtu anayeleta hiyo pete hapa. Umejuaje kama kuna mtu ambaye analeta hiyo pete? Na ni nani huyo mtu anayeleta hiyo pete? Mimi nimeishi miaka mingi sana hapa Jeta. Kitu ambacho inatakiwa ukijua ni kwamba binadamu wote mliopo sasa, maisha yenu mnayoishi wamewahi kuishi watu wa zamani. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Maana yangu ni kwamba maisha yako ambayo unaishi wewe Jeta hapa, kuna mtu ameshawahi kuyaishi miaka mingi iliyopita. Na sio wewe tu. Watu wote waliopo sasa katika dunia maisha yao yanarudia yale yale ambayo yalishaishiwa zamani na watu wa zamani. Kwa sasa wanataka kusema kwamba kulikuwa na Jeta mwingine hapo miaka ya zamani? Swadakta. Stori yako inafahamika fika kabisa na kijana mmoja ambaye aliishi miaka 100 iliyopita. Na ndio maana nakwambia kwamba kuna mtu atakuja na hiyo pete kwa sababu stori yako ya zamani kuna mtu alileta pete hivi hivi. Kwa sasa kinachotokea sasa hivi mimi nakijua. Ni vichache sana ambavyo mimi sivijui. Alikuwa anazungumza bila Nyoka na Tasha na kisha akajiburuza mpaka juu ya jiwe ambalo liko ndani ya mapango ya Kondo. Kijana Jeta alibaki alikuwa na mshangao tu.
Alikuwa anajiuliza swali kwamba ina maana maisha ya binadamu ni kama marudio tu, kwamba kuna watu wameshawahi kuishi maisha kama haya ambayo sisi tunaishi, na sisi tunarejea kuyafanya yale yale ambayo watu wa zamani waliyafanya. Ilipofika majira ya saa 1 za usiku, ni kweli kabisa kile ambacho nyoka Natasha alikuwa amezungumza kikatimia. Jeta pamoja na nyoka Natasha wakiwa ndani ya mapango makubwa, walihisi kwamba kulikuwa na mchakato wa kitu ulikuwa nje ya mlango wa pango. Jeta akastuka kweli kweli, kwa sababu hapo ilikuwa ni katikati ya msitu. Aliingiwa na hofu kubwa asije kuwa ni Karini alikuwa amerejea kumwangamiza Natasha. Nyoka Natasha akateleza taratibu na kisha kutoa kichwa nje ya pango, na kisha akarudi tena ndani haraka, na huku alikuwa amefungua mdomo wake. Alimsogelea Jeta na kisha akatema kitu ambacho kilikuwa mdomoni mwake, na aliyemtema alikuwa ni Lea. Lakini cha ajabu Lea hakuonyesha dalili ya kuogopa hata kidogo. Lea akamtazama Jeta. Bila shaka wewe ni Jeta? Alikuwa anauliza pale swali Lea. Kwani wewe ni nani? Na nashangaa umekuja kwenye mapango lakini huogopi kabisa hata kidogo, ili hali nyoka alikumeza. Mimi siwezi kabisa kuogopa kwa sababu nimetumwa na mfalme, na haya yote amenieleza kwamba nitakutana naye huku. Aliniambia kwamba nisiwe na hofu kabisa kwa sababu huyu nyoka sio mbaya, na ikitokea nimeshtuka basi itakuwa ni mwisho wangu. Lea alikuwa anajibu vile. Kwa sasa umefuata kitu gani? Jeta alikuwa anauliza pale swali. Lea alitoa mfuko mweusi na kisha kuufungua na kutoa pete ya kifalme ikiwa ndani yake. Akapiga magoti na kisha kumpatia Jeta mbele ya nyoka Natasha. Heshima yako ewe mfalme ajaye. Hii pete nimepewa na mfalme Malangu, amesema kwamba siku zake zinahesabika. Anaumwa ugonjwa usiokuwa na tiba ambao chanzo chake ni mizimu ya kifalme iliyopita. Aliambiwa kwamba asioe mwanamke kutokea Mpepo, lakini yeye akalazimisha kwa sababu alimpenda sana. Akamfukuza mke wake mkubwa aliyekuwepo zamani ambaye mpaka sasa haifahamiki kabisa yuko wapi, na watoto wake hawajulikani kabisa wako wapi. Kwa sasa mizimu ilipochukia ikampatia adhabu kali sana mfalme Malangu. Pete hii amenipatia nije nikuletee. Amesema kwamba nyoka Natasha atakuelekeza namna ya kuitumia ili kusudi upate nguvu za kuitawala himaya yote. Alikuwa anazungumza vile Lea. Jeta alibaki alikuwa ameduaa tu na kujiuliza maswali kwamba ina maana kuwa yeye alikuwa amechaguliwa kama mfalme mpya ajaye mara baada ya kifo cha mfalme Malangu. Akamtazama nyoka Natasha ambaye alikuwa anawatazama tu. Nyoka Natasha akamwambia Jeta, "Ndiyo Jeta, wewe ni mfalme ajaye. Chukua hiyo pete, itatusaidia kuzipata nguvu zako siku ya kesho." Nyoka Natasha alikuwa anazungumza vile kisha aliondoka na kuwaacha Lea pamoja na Jeta walikuwa wanapiga stories hapa na pale. Lea pamoja na Jeta walikaa juu ya jiwe moja na huku macho yao yalikuwa yanaangaza uzuri wa ndani ya mapango haya. Na huwezi kabisa kuamini, ndani ya pango kulikuwa kuna ng'ara kweli kweli kwa rangi tofauti tofauti, na kwa hakika kabisa ndani ya mapango kulikuwa kunavutia sana. Unaitwa nani? Jeta alikuwa anamuuliza pale swali Lea. Mimi naitwa Lea. Jina zuri sana. Hata wewe pia mfalme. Usipende kuniita mfalme basi. Mimi naitwa Jeta, na hata hivyo sidhani kabisa kama naweza kuwa mfalme kwa sababu Malkia Penina bado yuko hai. Mimi sipendi kabisa kuingia katika vita na yeye. Yule mchawi hawezi kabisa kukudhuru wewe. Alikuwa anazungumza mbele Lea. Jeta akamtazama Lea kwa mshangao mara baada ya kutamka neno mchawi. Unasema kwamba Malkia Penina ni mchawi? Ndio. Na tena anamiliki zimwi ndani ya nyumba ya kifalme. Hilo zimwi ameligeuza kuwa mume wake kabisa. Na hisi hata Malkia Penina atakuwa amechangia katika ugonjwa wa mfalme. Da. Mimi nilijua labda pengine uchawi huu haujafika kule Utambi, na kumbe nako upo Huko kwani mnazungumza mpaka saa ngapi? Huwa tunasikia tu kwamba uchawi uko huku Mpepo, lakini kwetu hakuna kabisa uchawi wa wazi kama huku. Sisi uchawi upo, lakini ni ule tu wa kujificha sana. Kuhusu kuzungumza, tunazungumza vizuri tu muda wote bila kuwa na shaka.
Basi huko sisi kuzungumza mwisho saa 12 za jioni. Natamani sana hii sharti liishe mara moja. Wacha kwanza siku ya kesho tukienda makaburini, nitaenda kulivunja kabisa hilo sharti. Sawa. Wanakijiji wanakutegemea sana wewe kama mkombozi. Na kuna shida. Mimi naona kwamba twende tukalale, alafu kesho asubuhi tutaondoka kuelekea kwenye makaburi ya kifalme. Unapajua ama? Lea alikuwa anauliza vile swali. Hapana, sipajui. Lakini Natasha anapafahamu. Natasha ndio nani? Yule nyoka aliyokuwepo hapa ndio anaitwa Natasha. Ah, basi sawa. Kwa sasa tunalala wapi? Lea alikuwa anamuuliza pale swali Jeta kwa sababu hapo alipo kulikuwa hakuna chumba cha kulala. Tunalala ndani ya tumbo la nyoka. Eh? Mimi siwezi kabisa kulala ndani ya tumbo la nyoka. Lea alikataa kabisa kulala ndani ya tumbo la nyoka. Ingawaje Lea hakuwa anamuogopa kabisa nyoka Natasha, lakini sasa kuambia kwamba eti atalala ndani ya tumbo lake, aliona kwamba kilikuwa ni kitu ambacho hakikuwa kinawezekana kabisa. Nakutania bwana, tutalala popote tu, iwe juu ya jiwe sawa. Ukipenda lala hata kwenye madini, haina shida kabisa. Mimi nitalala karibu yako. Mimi nalala hapa hapa nilipokaa. Utaweza kweli kulala hapa Lea? Ndio, nitaweza. Lea pamoja na Jeta wakalala pamoja juu ya jiwe. Usiku walikumbatiana mpaka asubuhi walipoamshwa na sauti ya nyoka Natasha. Muda umefika jamani, amkeni. Alikuwa anazungumza pale nyoka Natasha. Lea pamoja na Jeta waliamka kwa aibu kwa sababu walikuwa wamekutwa wakiwa wamelala pamoja tena wamekumbatiana. Lea akasimama akajinyosha huku akiwa anapiga miayo. Fumbeni macho sasa ni wabebe. Nyoka Natasha alikuwa anazungumza vile. Lea akamtazama Jeta na kisha kumuuliza, hatubebe tena? Ndio, wewe fumba macho tu wala usiogope. Ni kweli kabisa, Lea akafumba macho. Jeta alipoona kwamba Lea alikuwa amefumba macho na yeye akafumba pia. Nyoka Natasha alifungua mdomo wake na kisha kuwameza wote wawili. Wote kwa pamoja wakaanza safari ya kwenda huko makaburini kwa wafalme wa zamani. Wakati Jeta, Lea pamoja na nyoka Natasha wako njiani kuelekea makaburi ya wafalme, na kumbe Karini pamoja na Jini Mahaba walikuwa wamefika mapema kabisa katika eneo la makaburi. Lengo lao lilikuwa ni kuzichukua nguvu zote za wafalme. Karini alikuwa amevalia mavazi yale yale ambayo alionekana nayo siku ambayo alikuwa amemchukua Maneno, mtoto wa mzee Chiza. Na upande wa Jini Mahaba alikuwa amevalia mavazi ambayo yalikuwa na melemeta kama malkia. Lakini wote hawa walikuwa na kwato miguuni mwao. Karini alimuuliza Jini Mahaba mara baada ya kufika pale makaburini, na hilo kaburi nambari 6 alikuwa wapi sasa, mbona hatulioni? Alikuwa anauliza pale swali Karini. Jini Mahaba aliyehesabia makaburi yaliyopo hapa yalikuwa ni makaburi 5 tu basi. Hata mimi kusema kweli kabisa nashindwa kujua kaburi nambari 6 alikuwa wapi. Alikuwa anajibu vile huyo Jini Mahaba. Kaburi nambari 6 ndilo kaburi la mfalme aliyekuwa amepita kabla ya mfalme Malangu kuingia madarakani. Na ili kusudi uziombe nguvu lazima makaburi yote 6 yawepo. Lakini sasa walikuwa walioni kabisa kaburi nambari 6. Haiwezekani kabisa tusilione kaburi nambari 6. Ina maana kwamba mizimu bado haijanisamehe mpaka leo ama? Mbona kama kafara ya damu nimeitoa juzi tu hapa, na tena nimemuua mtoto wake na mzee Chiza ambaye ni mchawi wa kijiji. Inakuwa vipi sasa bado anakataa? Ama Sara haukuvunja mahusiano ya watu wanaopendana? Karini alikuwa anazungumza vile. Huyu Sara ndio alikuwa na jina Mahaba ambaye alikuwa naye hapa. Katika upande wangu mimi nilifanya kazi kama ambavyo alisema nifanye. Nilikwenda kule katika kijiji cha Utambi, niliyakuta mahusiano ya watu wawili wanaopendana sana, Clement pamoja na Amina. Niliyavunja ili kusudi tupate nguvu ya kuona makaburi yote atakayotupatia nguvu. Sasa nashangaa kuona hiki ambacho kinaendelea. Alikuwa anazungumza pale huyu Sara. Na kumbe sasa hapa tunapata majawabu kwamba mahusiano ya kimapenzi kati ya Clement pamoja na Amina Yalikuwa yamevunjwa makusudi kabisa na jini Mahaba ambaye huyu yuko chini ya Karini ili kusudi wapate nguvu za kuyaona makaburi yote sita. Mimi kila mwaka huwa nakuja hapa kwa ajili ya kupata nguvu. Vikwazo vingi sana huwa nakutana navyo kila napokuja hapa. Leo tena nashangaa silione kabisa kaburi nambari 6. Ina maana kwamba niendelee kusubiria tena mpaka mwakani msimu wa kiangazi ndio nije tena ama? Karini alikuwa anazungumza vile kwa jaziba. Mimi naona kwamba turejee tu nyumbani tukajipange upya. Jini Mahaba alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya upole. Kila siku ni kurejea nyumbani kujipanga tu. Ni lini nitaweza kuipata nguvu hii ambayo naitafuta miaka yote? Na kama nikipewa hii nguvu na hapa kabisa kwamba nitakwenda kuidondosha ngome yote, alafu mimi nitakuwa ndio malkia mpya. Karini alikuwa anazungumza vile kwa jaziba kweli kweli. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa na tamaa za kuwa kiongozi. Jini Mahaba aliendelea tu kumwomba Karini waondoke mahali pale. Mara baada ya kumwomba kwa dakika kadhaa, hatimaye sasa Karini alikubali na walipotea kiuchawi katika maeneo haya ya makaburi. Muda ule ambao wameondoka tu Karini pamoja na Sara, hazikupita dakika hata 5. Nyoka Natasha na yeye alikuwa amefika katika eneo hili. Alipofika aliwatema Lea pamoja na Jeta ambao hawa walidondoka chini mara baada ya kutemwa. Lea pamoja na Jeta walisimama wakajiweka sawa na kisha wakamsikiliza Nyoka Natasha kile ambacho alikuwa anazungumza. Mnayaona makaburi mangapi hapa? Alikuwa anauliza vile swali Nyoka Natasha. Lea pamoja na Jeta waligeuka nyuma na kisha kwa pamoja wakajibu kwamba wanayaona makaburi 5. Hapa siku zote wako na kuwa na makaburi 6. Lakini sasa ili ulione kaburi nambari 6 lazima uwe na pete ya kifalme pamoja na zile bamia. Alikuwa anazungumza vile Nyoka Natasha. Jeta akaingiza mkono wake mfukoni na kisha alitoa pete pamoja na bamia. Zitupe juu hizo bamia. Alikuwa anazungumza vile Nyoka Natasha. Ni kweli kabisa Jeta akazitupa juu zile bamia. Alipotupa tuko na mwanga walitoka kwenye pete ya kifalme. Mwanga ule ulikwenda juu usawa wa bamia na kisha ukazikusanya zote na kushuka nazo taratibu. Mwanga wa pete pamoja na bamia vikagusa chini. Vilipogusa tu kuna kaburi nambari 6 likaonekana mbele yao. Sasa unaweza kuzipata nguvu. Na ukiwa unapatiwa nguvu, omba chochote ambacho nataka na kitafanyika muda huo huo. Nyoka Natasha alikuwa anazungumza bila kumwelekezea Jeta. Kwa sasa hizo nguvu mimi naziombaje? Inua mikono yako juu na kisha tamka kimoyomoyo jina lako, jina la mama yako pamoja na baba yako. Ukimaliza chukua kisu na kisha ujikate kiganja cha mkono wako wa kulia. Damu zikitoka kidogo na zidondoke chini. Hapo sasa ndipo nguvu zitafunguka. Alikuwa anazungumza pale Nyoka Natasha. Ni kweli kabisa Jeta alifanya yote kama ambavyo alikuwa ameambiwa na Nyoka Natasha. Alipodondosha damu kwenye udongo wa makaburi, anga likaanza kubadilika rangi na kuwa jeusi pale pale. Sasa nyanyua mikono yako juu na kisha uombe. Jeta alifanya kama vile ambavyo alikuwa anaambiwa. Kila dakika ilipokuwa inapita ndipo anga lilikuwa linazidi kuwa jeusi. Anga lilikuwa linabadilika. Usiku uliingia ghafla wakati ilikuwa ni asubuhi. Wakati Jeta akizidi kuomba nguvu, ndio ule muda Malkia alikuwa anataka kumnyonga Mama Kevin. Na ndio muda ambao Asma alikuwa anamuuliza bibi yake ni kwa nini alikuwa hamruhusu yeye kula nyama ambazo alikuwa anamletea. Giza lilikuwa limetanda kila kona. Nyoka Natasha akatupa macho kwa Lea ambaye huyu alikuwa amesimama katika umbali kidogo na pale ambapo Jeta alikuwa amesimama. Lakini kuna kitu cha ajabu ambacho Nyoka Natasha alikiona kwa Lea. Nyoka Natasha akabaki tu alikuwa anamshangaa Lea. Tukielekea tena upande wa pili kwa Mzee Chiza pamoja na Mzee Maganga, wao walipoona kwamba walikuwa wameshindwa kabisa kukaa, walikimbia haraka sana kwenda ndani, kwa sababu moto uliowaka walikuwa hawawezi kabisa kuzima. Haraka haraka walijifungia ndani kwa woga mkubwa kweli kweli. Bibi Asma na yeye hakutaka kabisa kumwambia mjukuu wake Asma chochote, akamshika mkono na kisha kurejea naye ndani ya mgawa. Hawakuweza kabisa kwenda kwao kwa sababu kulikuwa ni mbali. Isitoshe anga lilikuwa limechafuka kweli kweli, yani kulikuwa na giza wakati usiku ulikuwa hujaingia.
Karini pamoja na jini mahaba wa kuitwa Sara walikuwa wamefika nje ya mlango wa kuingia ndani ya nyumba ya kifahari ambayo hiyo ilikuwepo msituni, na wao giza liliwafikia vile vile. Vipi, kuna kitu gani tena? Karini alikuwa anauliza vile swali. Kusema kweli kabisa hata mimi sifahamu, alikuwa anajibu vile jini mahaba ambaye huyu jina lake alikuwa anaitwa Sara. Karini pamoja na Sara wakaingia ndani ya nyumba yao. Nyumba hii ilikuwa katika msitu mmoja pamoja na pango ambalo alikuwa anaishi nyoka Natasha. Kwa macho ya nyama huwezi kabisa kuiona nyumba hii. Ukifika katika eneo hili unaona miti tu basi. Na kumbe ilikuwa ni nyumba ambayo Karini alikuwa anaishi pamoja na umoja wa majini ambayo haya aliyachukua ili kusudi amsaidie kupata madini ya kutolea kafara. Juu ya kichwa cha Lea kulikuwa na taji la kifalme ambalo hili linavaliwa na malkia. Lilikuwa linazunguka bila Lea kujua kama juu ya kichwa chake kulikuwa na taji la malkia. Nyoka Natasha aligundua maana ya kitu hicho mapema tu, ni kwamba Lea atakuwa amechaguliwa na mizimu kuwa mke wa Jeta na sasa atakuwa ni malkia wakati wa Jeta akiwa mfalme. Lea hakuwa anajua kabisa kama alikuwa amechaguliwa na mzimu kuwa malkia na mke wa Jeta. Yeye alikuwa busy tu anamtazama Jeta vile ambavyo alikuwa anajaza nguvu katika mwili wake kwa ajili ya kupambana na wachawi. Jeta aliendelea tu kuikomba nguvu ya mizimu imsaidie kuwageuza bata wachawi wote ambao walikuwa wanasumbua kijiji. Wote wageuze bata kuanzia leo, alikuwa naomba vile tu Jeta. Ghafla binivu mchawi mmoja baada ya mwingine wakaanza kubadilika na kuwa mabata kweli. Alianza Bibi Asima ambaye huyu alikuwa amekaa karibu na mjukuu wake Asima. Alibadilika na kuwa bata ghafla tu. Asima alishtuka kweli kweli na kudondokea chini kwa hofu kubwa mpaka alipoteza kabisa fahamu. Bibi Asima alikuwa amebadilika na kuwa bata ghafla tu, na tena alikuwa analia mlio ule wa bata akiwa anataka kula vichwa vya dagaa. Mzee Chiza pamoja na Mzee Maganga na wao pia walibadilika na kuwa mabata kweli. Lakini cha ajabu Mzee Chiza alikuwa bata jike, alafu Mzee Maganga alikuwa ni bata dume. Hata sijui Mzee Chiza atamkimbia vipi Mzee Maganga. Wachawi wote waliokuwa chini ya Bibi Asima walipata malipo ambayo walikuwa wanastahili. Walikuwa ni mabata kweli wote. Mara baada ya wachawi kubadilika na kuwa mabata, ndipo sasa taratibu anga likaanza kujirudi katika hali yake ya kawaida. Wanakijiji walijionea maajabu makubwa kweli kweli. Mwanga ukatawala tena kila kona na lile giza totoro likaondoka kabisa angani. Jeta alimaliza kuchukua nguvu kutoka kwa mizimu ya mababu zao. Aliwageukia Lea pamoja na nyoka Natasha. Lile taji kichwani kwa Lea halikuwepo tena. Kwa sasa Jeta hakubahatika kabisa kuliona wakati amemaliza kupokea nguvu. Hongera sana Jeta. Najua wazi kabisa kwamba utakuwa na kumalizia kazi iliyobaki ya kuangamiza kabisa majini pamoja na Karini. Hiyo kazi utaifanya vyema kabisa kwa sababu una nguvu za kutosha. Fumbeni macho turejee nyumbani. Alikuwa anazungumza na nyoka Natasha. Jeta akasogea karibu na Lea. Wote kwa pamoja walifumba macho na kisha nyoka Natasha akawa meza. Moja kwa moja alianza safari ya kurejea yalipo mapango yao ambayo alikuwa anaishi yeye. Moja kwa moja wakarejea kule ambako kulikuwa na mapango ambayo nyoka Natasha ndiyo alikuwa anaishi. Tukielekea upande wa pili katika kijiji cha Utambi. Mara baada ya mwanga kurejea tena, Malkia Penina alitafuta nafasi kwenda kuonana na zimwi lake. Aliingia ndani kule ambapo huwa anahifadhi boksi lake la zimwi. Akainama na kisha kuchukua boksi, yani sanduku lile. Kama kawaida akafanya ibada ili kusudi alifungue sanduku. Alipokamilisha ibada akalifungua taratibu sanduku. Lakini cha ajabu ni kwamba kwenye sanduku hilo hakukuwa na kitu chochote. Amekwenda wapi tena? Malkia Penina alikuwa anajiuliza vile tu maswali kwa mshangao mkubwa, na huku akiwa anayatoa macho mithili ya fundi saa aliyopoteza nati moja. Tukirejea upande wa pili sasa, siku hii ya leo katika kijiji cha Mpepo kulikuwa na bata wapatao 7 wakiwa wanapita pita. Bata hawa walikuwa ni mjumuiko wa wachawi wekundu ambao hawa walikuwa wamegeuzwa na Jeta. Wanakijiji hawakuwa wanafahamu kabisa kama hawa ambao walikuwa wanapishana nao Walikuwa ni binadamu kabisa na sio bata kama ambavyo alikuwa anaonekana. Mtu pekee aliyekuwa ameshuhudia tukio hilo la kubadilika alikuwa ni Asima. Alimuona bibi yake, Bibi Asima alikuwa anabadilika na kuwa bata wazi kabisa. Bata hawa walifika mpaka nyumbani kwa mzee Nikolaus. Waliwakuta majirani wachache walikuwa wanaomboleza msiba pamoja na familia ya mzee Nikolaus Peter. Ikumbuke kwamba mzee Nikolaus aliuawa na hawa hawa wachawi, wakamgeuza nyama usiku wa jana. Bata hawa ambao walikuwa ni wachawi walikuwa wanatamani kuomba msamaha kwa familia hii ya mzee Nikolaus Peter, lakini sauti zao zilikuwa hazitoki kabisa. Majirani walipoona bata wanawapigia kelele, waliwafukuza kwa kuwatupia mawe. Hawakuwa wanajua kabisa kwamba walikuwa wanawafukuza binadamu wenzao ambao walikuwa wamegeuzwa kuwa mabata masaa mawili yaliyopita. Wanakijiji wengine wa Mpepo walikuwa wanazidi kukusanyika nyumbani kwa mzee Nikolaus. Hawakujali kabisa kama muda sio mrefu kulikuwa kumetokea tukio la anga kubadilika. Hata hivyo, msiba huu ulikuwepo tangu asubuhi sana. Lakini mara baada ya anga kubadilika, kuna rundo kubwa sana la watu walikimbia kwa uoga. Tukielekea tena upande wa pili, Malkia Penina alitafuta kila kona asimuone kabisa Zimwi wake. Kusema kweli kabisa, alighadhabika mno mara baada ya kumkosa Zimwi. Alitoka nje kwa hasira na huku macho alikuwa ameyatoa nje kama chatu alikuwa amemeza mbuzi. Akiwa anatembea haraka haraka, mbele yake alikutana na walinzi wawili. Mnasemaje? Alikuwa anauliza pale swali kwa jazba. Mtukufu Malkia, Mama Kevin pamoja na mtoto wake Kevin hawapo. Hatujui kabisa ni wapi ambapo wamekimbilia. Wapumbavu kabisa nyinyi. Inawezekana vipi mwapoteze mateka kirahisi rahisi kama hivi? Kwani wamepaa au? Alafu si mlikuwa pamoja na Mama Kevin wakati wa kunyongwa kule au? Ndio, ni kweli kabisa Malkia. Lakini sasa alichoropoka mara baada giza kuivamia anga. Tulishindwa kabisa kumpata kutokana na wingi wa watu. Alikuwa anazungumza pale mlinzi wa pili. Malkia Penina akanyanyua mkono wake juu kwa hasira, akamshushia kofi zito kweli kweli mlinzi shavuni. Aliwapiga wote walinzi mpaka pale hasira zake zilipopungua, akawapita katikati na kisha akaingia ndani ya nyumba ya kifalme. Malkia Penina akaingia moja kwa moja mpaka ndani ya mfalme pale ambapo alikuwa amelala. Lakini cha ajabu ni kwamba hata mfalme Malangu hakuwepo kabisa ndani ya chumba ambacho alimwacha. Malkia Penina alitoka mbio mbio mpaka walipo walinzi wa mfalme na kisha kuwauliza mfalme alikuwa wapi. Walinzi waliishia kutazamana tu kwa mshangao, kwa sababu walikuwa hawaelewi kabisa kile ambacho Malkia Penina alikuwa anauliza. Malkia Penina akauliza tena swali jingine.